Najua mahali umetoka, labda kuna watu wanazikwa kila mara, labda kuna mtu anatembea kwa paa, anarusha maji, anarusha mchanga. Unaamka usiku wa ulali, kuna kabaridi unaingiziwa hapo, nasikia kama kuna mtu ako nje, huna nguvu ya kutembea kuangalia, haunaogopa na unaishi tu, na ni kila siku, ni kila siku. Napata ng'ombe uliofunga hapa, mtu ametoa ameweka hapo, jui ni nani, lakini ukiamuka ni hali ya kawaida tu, ukaacha unaenda zako. Mtoto wako ulisikia juzi ametolewa nje kwa nyumba, ametembezwa, ameregeshwa, ni hali ya kawaida. You just go to your church and then come back to home. Nothing you can do about it. Umenyamaza tu. Mke wako anaenda saa zile anataka, anarudi akipenda, hakuna kitu umeongea mpaka umechoka. Hata ukiuliza mke wako ameenda wapi, unasema huwa anatokanga hivyo, anarudi akipenda. Ni hali ya kawaida. Bwanako anatoka anaenda kazini, anakaa wiki moja, unasema huwa nimezoea, akija ni sawa, asipokuja ni sawa, huwa anaendanga hivyo. Saa zingine ameenda tu ni kama ameenda pale kwa duka, na ameenda kabisa mpaka usiku, mpaka kesho. Mama anasema ni hali ya kawaida. Najua leo kila hali ya kawaida under arrest now, under arrest now, under arrest now. Lazima uishi maisha unayotaka. Mtu asikupatie maisha ambayo anataka. Amen. Aliye na nguvu na mamlaka ana command. Mimi sitakufa bila kununua gari. Mimi sitakufa bila kujenga nyumba ya maana. You command kwa anga because uko na nguvu za kucommand. Hallelujah. Devil worshippers wana command kile wanachotaka, si ni kweli? Nataka gari, nataka nyumba, so ana command hivyo. Wewe Mungu ametuzaa, hatuwezi command. Devil worshippers na Wakristo, nani ako na power? Hii hata mtu anasema kwamba mimi sielewi. Because tunaamini Kristo nusu, nusu, not full. Nimeanza kusema kama kuna mtu ameona Mungu na macho, Pastor Gela number 1.